Liliulizwa hapa kwamba tume ya uchaguzi, miongoni mwa wajumbe wa tume ya uchaguzi ni pamoja na wajumbe walioteuliwa kutoka kwenye ACT Wazalendo, na kwa nini sisi tunajenga hofu wakati wajumbe wetu wa ACT Wazalendo wapo, sivyo? Sasa sisi tunasema ni kweli kwamba tume ilitakiwa iwe na wajumbe kutoka ACT Wazalendo, lakini wale mahusiano yao na ACT Wazalendo yamekwisha siku ambayo waliteuliwa. Wale hawafanyi kazi kwa niaba ya ACT Wazalendo, wale wanafanya kazi kwa niaba ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kwa hivyo si kwamba wale ni watu wanaowakilisha Tume ya Uchaguzi, si kwamba wale ni watu wanaowakilisha ACT Wazalendo, hapana. Wale wajumbe wetu nani wawili, si mmoja, ni wawili. Wale wanaiwakilisha Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, wanafanya kazi kwa sheria ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, wanafanya kazi kwa mipango na sera za Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kwa hivyo mahusiano yetu na wao sisi yamekwisha tangu siku walioteuliwa. Kwa hivyo sisi wote tunasema ni Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Hatubagui kama wale ni ACT wala wale ni wote ni sehemu ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Na sisi kama chama hatuna yale mahusiano ya moja kwa moja, hatuna mahusiano ya moja kwa moja kwamba wale ni watu wetu wafanyikazi wetu, hapana. Wale ni wajumbe wa tume, wafanya kazi kwa niaba ya tume kwa sheria na vitu vingine, na kama wanaharibu wanaharibu pamoja, na kama ikiwa wanatengeneza wanatengeneza kwa pamoja. Kwa hiyo tuichukue tume kama ni Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Pili, tume inawatambua masheha kama ni mawakala wao, ni kweli, lakini wakala ni kwamba yule ni wakala wa kuisaidia tume. Lakini leo kinachotokea leo ni kwamba sheha ndiye muamuzi wa mwisho, kitu ambacho hakitakiwi. Jambo lolote tume inatakiwa imsikilize sheha kwa maana ya ushauri. Sheha huyu unamtambua, humtambui? Na sheha yanapojitokeza mambo, basi yeye si kwamba yeye ndiye msimamizi, ni msimamizi. Lakini kinachoendelea sasa hivi ni kwamba sheha ndiye msimamizi na ndiye muamuzi wa mwisho, kitu ambacho sheria haijasema hivyo. Mwenye maamuzi ya mwisho ni afisa wa tume ya uchaguzi, sio sheha. Sheha ni mshauri tu katika kituo cha uchaguzi, katika kituo cha uandikishaji. Kwa hivyo kilichogeuka ni kwamba sheha ndiyo alfa na omega, ndio mwenye kila kitu, kitu ambacho ni wrong kwa mujibu wa sheria ya tume ya uchaguzi na sheria iliyowekwa. Na ACT tunawezaje kulinda amani? Wanaoweza kulinda amani ni wenye mamlaka. Na sisi tunasema ACT Wazalendo, huwezi kulinda amani kama hujatekeleza haki. ACT Wazalendo, kauli mbiu yetu na madai yetu ni kwamba haki isimame ili amani ya kweli ipatikane. Kwa hiyo si hatuwezi kukimbilia amani. Amani ina msingi wake, na msingi wa amani ni haki. Ikiwa hakuna haki, hakuna amani. There is no peace kama hakuna justice. Kwa hivyo ACT Wazalendo inasimama kwenye kutekelezwa kwa haki, kwenye kusimamiwa kwa haki ili amani ya kweli ipatikane. Sasa wanaoweza kutekeleza amani na kufanya amani ni wenye mamlaka ambao wanaweza wakatoa haki.